Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapa ni Apostle Zack Kuboba. Niko hapa Ndumberi, Ndumberi ni Kiambu County. Na this is our church. I'm the pastor here, Wellness Celebration Center, a ministry of Vision Victory Church. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya upendo wake. Ni Mungu amenituma katika area hii ya Ndumberi. Kuna wale walikuwa wakiniona JTN TV live nikikujia kutoka Kayole. Kuna wale wanajiuliza maswali, nini kili happen? Nothing has happened. Ni Mungu amepanua mipaka akanileta Kiambu, na mimi ni mtume. Unajua mitume hawakai mahali moja. Sasa nilipanda kanisa kule, limesimama, lina pastor naye anaendelea kufanya kazi ya Mungu because kazi ya Mungu ina grow day by day. Mimi nimefanya part yangu na yeye afanye part yake. Sasa niko tena hapa Kiambu, nayo sijui Mungu atanipeleka wapi miaka ijayo, kwa sababu ministry ya apostolic is so difficult, kwa sababu kazi ya mtume ni kupanda, kung'oa, kuharibu nguvu za giza, kupanda kanisa, kupigana, ni ile trakta kubwa D4 ambapo inapitia mahali hamna barabara. Ikishatengeneza barabara, hata nikikupa mfano, ile tiga inalimaga barabara saa hii ukiambia ikipatwa imepitishwa kwa rami itaharibu rami. Sasa sisi kazi yetu ni kung'oa viziki. Tukishang'oa viziki, tukishatengeneza njia, tunaenda kwingine kule kugumu. Hata nao sijui kama tena hapa ni visiki ninang'oa tena, Mungu anipeleke Limuru ama anipeleke Murang'a, I don't know, lakini ninagojea sauti ya Bwana. That's why huwa ninasema katika imani, don't be in comfort zone. Usiingie hiyo comfort zone. Ile unasema mimi nimelijenga kanisa langu, sasa mimi nikae nikule na nishibe, ndio unaona watumishi wengine wanakufa. Yeye anataka tu akae mahali moja wamuitage tu baba baba, sijui babu. Hapana, ukishapita mahali ukiona umefanya kazi ya Mungu, enda hiyo nchi nyingine, enda hiyo territory nyingine. So mimi hapa ni Apostle Zack, hapa ni Wellness Celebration Center, na niko na rafiki yangu hapa, naye anaweza kusalimia kuambie naye ni nani. He is our friend katika JTN TV.
Mungu awabariki sana, Mungu atende mema. Majina yangu naitwa Mtume Ken. Nashukuru sana Apostle Zack Kuboba ni rafiki yangu. Mimi ni rafiki wa hili kanisa la Wellness Celebration Center. Ya ningali pale Wangige, mimi nahubiri Wangige, Word of Truth Celebration Church. Kama vile nimekuambia ya kwamba mtume pia huja mahali pale, tukawa tunashirikiana pamoja kama mitume, na kama vile amekuambia mitume kazi yao tunaenda tukiendelea kuhubiri na kupanda makanisa. Kwa hivyo tutaendelea kupanda makanisa, tunaendelea kuzunguka dunia nzima tukiendelea kupanda makanisa kulingana na vile Mungu anatujalia.
Yeah.
So God bless you, Apostle.
Ni kweli na mtume mara nyingi watu hawaelewi hii huduma ya kitume. Even there are some arguments ambazo watu wanaleta kusema ni kama nowadays kuna mitume ama hakuna, because one of the divination ya mtume ni mtu aliyekutana na Yesu, ni mtu aliyetumwa. Kama mimi sasa nikipeana testimony yangu, si ya kwamba nilienda theolojia ndio nitumwe na dini mahali fulani nikahubiri. It was not even education. Kama ingelikuwa ni education or some qualifications za watu wa dunia, I couldn't qualify because elimu yangu hata kama kuna ile nimesoma sasa hivi, sikuanza kuhubiri kwa sababu nilikuwa na masomo ama nilikuwa na understanding ya Bible, ila ni mwito. Mimi nikipeana, I think nitakuja siku nyingine nipeane my testimony. Na wewe ni mtume pia, I know you have the testimony. Ulikuwa siku moja una kigugumizi, you could not even speak.
Yeah, kigugumizi nilikuwa nayo.
Ile ya clown.
Singeweza kuongea maneno mawili.
Na Mungu akakuponya.
Mungu akaniponya.
So everybody kama anaweza kapeana the encounter, ali encounter Christ ndio mtume. We have those testimonies. Isipokuwa maybe hatujapata nafasi kueleza ulimwengu vile tulimeet Christ akatutuma. Kama mimi alinituma very clearly. Akaniambia nenda peleka habari njema, ponya watu, komboa watu, usiwe miongoni mwa wale wanalipisha watu. Kuna wale watasimama na wewe nitawatuma. But nilipewa a clear definition ya ministry. So Wengine wakisikia sasa hivi nikisema ya kwamba nilitoka Kayole nikajenga kanisa, nilistruggle kujenga, mwingine anaweza akasema how utaasha aje, washa kututisha hivyo, wewe ni bishop sasa. Hapana, mimi si bishop, hata mafuta ya bishop sijamwagiliwa my friend, hata do you know?
Yeah.
So mimi si bishop. Hapana, si kwa sababu kuna kanisa lingine, hata by the way hilo kanisa si kwa jina langu.
Yeah, kweli.
Nililiasha tu na nikasema siwezi nikabomoa madhabahu ambayo niliapa nikijenga itakuwa inasaidia watu.
Kweli.
Sasa kama ningeliibomoa ningelikuwa muongo.
Kweli kweli.
So hii huduma ya kitume in some extent watu hawaielewi katika kizazi hiki. Ama kwako unaonaga wanaielewa?
Ya, bado hawajaielewa, kwa maana kama wangelielewa, wakati mwingi unakuta ya kwamba mtu amekaa sana, amekaa mahali pamoja, anachukua ile kama ni kazi yake, yani kama biashara fulani. That's why mtu anakaa anakaa anakaa, lakini hajasikia sauti ya Mungu, hajasikia vile Mungu ananena. Wakati mwingi sisi kama mitume unasikia sauti ya Mungu. Mungu anakuambia nenda mahali fulani. Sasa toka hapa, ni wakati wa kutoka, ni wakati wa kuondoka. Unaondoka unaenda mahali pengine kulingana na sauti ya Mungu.
Na you know, mtume, what happens when you, wakati hautatii sauti ya Mungu, iwe ni time ya kuondoka imefika na hauondoki, there are some repercussions.
Yeah, true.
There are some, even that anointing unaona uko nayo, ikishamaliza kazi kufanya mahali, inakuwa overdue.
Kweli, kweli.
Inaweza kuwa unaona una anointing. That's why unaona kanisa watu waliwika sana, walikuwa na anointing, walikuwa tajika, lakini wakasahau job description katika kingdom ya God. Na unakuta ya kwamba yule mtu sasa kile amebaki nacho ni jina. I'm so and so. I'm Bible International teacher. Sijui mimi nilitoaga pepo lile lilikuwa limesumbua watu kule. Unajua gospel sio historia.
Yeah, kweli.
Ama because, so when you overstay mahali na we ni mtume, kuna repercussions na there are some delays zinatokea kwa maisha ya mtu. Sijui kama unakubaliana na mimi kwa hilo.
Kweli, hata vita nyingi pia utaweza kutana nazo kwa maana wakati umekataa kutii sauti ya Mungu. Kumbuka wakati ambapo Jona ametumwa, ameambiwa ya kwamba wewe Jona unaenda mahali kunaitwa Nineve, lakini akageuza kibao akaelekea mahali kunaitwa Tarshishi. Kwa hivyo hiyo ni kutotii sauti ya Bwana, lakini hata kama ukatae kutii, Mungu atakufikisha mahali ambapo yeye mwenyewe anataka.
Kwa hivyo tunakubaliana kitu kimoja ya kwamba bado Mungu anatuma watu.
Kweli.
Bado mitume wapo.
Yes.
Bado Mungu anaweza akakwambia ukaondoka the way aliongea na baba wetu wa imani Ibrahim. Kwa sababu ni rahisi sana kuongea kuhusu Ibrahim ya kwamba Mungu alimtokea Ibrahim akamwambia ondoka, nikupeleke, nikakuonyeshe. It seems very simple when you are leading it.
Yeah.
Lakini ukiangalia mtu atoke kwao, huyu Mungu amemuongelesha, hajampatia pesa, hajampatia contact ya mahali ataenda. It's like now si niko Dubeli. Mungu anitokee tu kwa sababu tena staili za Mungu kukuongelesha. God can speak with you through the scripture. He can give you prophecy. Anaweza akakutumia mtu. There are many ways. So God hana certain description ya vile anaongeaga, anaongea na many ways to different people. Vile ataongea na our director here, not the way ataongea na mimi. But the same God, the same spirit, lakini utendakazi tofauti.
Yeah, kweli.
So hata sasa hivi unakubaliana na mimi ama tunakubaliana wote ya kwamba still God anaongea na watu na anawatuma.
Kweli kweli.
Na we can encourage somebody ambaye anasikia sauti ya Mungu kwa sasa hivi na anaposikia this JTN TV live from Canada Inyotokero ya Moyo, awe na that encouragement ya kujua na apata that courage ya kutake that step of faith na kujua ninaondoka, ninaenda kuhubiri kwa Wamasai, na kule kwa Wamasai ninaenda sia kwamba niko na shamba na unaasha zile uko nazo.
Yeah, kweli.
In fact, I can testify, there is our friend G Master, that kijana mwimbaji. Nilikuwa na baba yake the other day na hata viti alikuwa nazo za kanisa alikuwa ananiambia hizi mtume, sitaki ziende kwa baa ama kwa mahoteli, nataka zirudi kwa church kwa sababu ni vitu nimeapa. Na amefika mahali anataka a move, si ya kwamba ni huduma anaasha, lakini mahali alikuwa amejenga Kirigiti, I think Kiriafai, anabomoa hiyo, anaiondoa, lakini anataka aondoke aende sehemu nyingine. So kwako?
Ya, yangu ni kusema ya kwamba yes.
Tunataka tumu-encourage mtazamaji yule anasikia sauti ya move na anashindwa ni move aje.
Aha. Wakati wowote ambapo Mungu amekuambia toka, yeye mwenyewe hufungua njia, yeye mwenyewe hukutangulia. Mungu tayari akiwa amesema jambo fulani, akawaambia wana wa Israeli ya kwamba nyinyi, akaambia Musa, waambie wana wa Israeli wasimame imara, kwa maana niko pamoja na wao. Wakati, kwa sababu Mungu alijua ya kwamba nitaenda mbele yao na nitawatangulia mbele. Kwa hivyo Mungu akishakwambia toka, just toka vile ulivyo, toka na kile tu uko nacho. Uko na nini?
Na mostly hapo kunakuwa na challenge sana sana to address wachungaji wanaume.
Aha. Aha. Aha.
Imagine mtu ana watoto wanasomea area hii kama hapa Ndumberi, ana mke anafanya maybe kazi hapa Kiambu, naye ni mchungaji, na anatokea anaambia familia yake, Bwana wa majeshi amenena na mimi, amesema twende Kirinyaga.
Aha. Yes. Amenena. Aha.
Wanamuuliza, tutabadilisha watoto shule aje? Anasema ni imani. Unajua kuna vile watu hata boma zao zimeharibika staili hiyo, kwa sababu bibi atakuangalia ashindwe, hii mzee kwani siku hizi kichwa imeruka?
Kweli kweli. Aha.
Anaweza amukaje? Tuseme ni kama saa hii kanisa nimejenga, mke anaona mumeseto, watoto wameenda shule, anaona sasa hapa ni kama tumefika Canaan.
Yes.
Kwa sababu kila mtu, hata Biblia inatuambia kuna sehemu inaongea kuhusu jengeni nyumba mkaishi ndani yake, mpande maua, mpande na miti, mkule matunda.
Kweli kweli.
Sasa bibi anaweza akafika kama hapa, kwa huyu yule ana bibi na maybe bibi hana mwito.
Aha.
Kwa sababu hii issue ya mwito pia, mimi nilipokuwa mchanga ningeliona mchungaji hana mke, nilikuwa ninamsuta sana na ninamuongelea, hata ninasema huyu inaonekana ako na kasoro. Lakini ina situation kama hii tunaiongelea, Mungu ameongea na wewe, mke wako hajasikia hiyo sauti.
Yes. Aha.
Sasa wewe si ndio utamletea ripoti kumwambia kile Mungu amesema?
Kweli. Amenena.
Sasa na ile kitu unaleta inaonekana contrary to reality.
Yeah, true. True.
Unanielewa? Sasa bibi anaweza akasema, he, niĩ kau ndigũtho, niĩ kau ndigũthoma na tũtigũthiĩ nawe kũu ũrathiĩ, we thiĩ na kũu ũrĩa Ngai ũcio arakwĩri.
Ndigũthoma. Ũguo arakwĩrire thiĩ ũkahunjie.
Inatokea kama ile Ayubu, sijui kama umeshai kusikia situation kama hizo. Mtu kabisa kabisa ameongeleshwa na Mungu, yet situation na familia inamvuta nyuma.
Aha.
Umeshai kusikia vitu kama hizo?
Ya, kuna mambo kama hayo ambayo hutokea katika maisha ya mwanadamu, na ni wakati ambapo umetumwa mahali fulani. Nishawahi kuwa na mchungaji ambaye alitumwa mahali, lakini mke wake akamwambia, mimi sitaondoka na wewe, ondoka peke yako, wewe enda. Ikawa sasa wametengana kwa sababu ya lile jambo. Lakini ningependa kusema ya kwamba wakati mume wako ama mke wako ako katika mwito ama ako katika kazi ya Bwana, ni vyema ukamuelewa na ukajua hiyo kazi ambayo amepatiwa na Mungu lazima akaifanya juu chini, lazima make sure ya kwamba ametenda.
Kwa hivyo you mean unaongelesha wake wa wachungaji.
Ya, nawaongelesha wake wa wachungaji. Nawaambia ya kwamba ni vizuri ukamuelewa mume wako ambaye ametumwa, ambaye ameambiwa na Mungu. Kwa sababu kwa mahali maandiko inasema ya kwamba whose report are we going to believe? Whose report are we going to follow? So hizo ripoti ya Mungu ni very much important. Ukaelewa kile Mungu amenena, kwa maana Mungu ana suluhisho mbele ya kila jambo.
So in short, tunaweza kuambia mtazamaji wetu ya kwamba before you judge somebody, taka umuelewe na uelewe what he or she may be going through, kwa sababu tumepeana a scenario ambayo Bwana ameongeleshwa na Mungu, bibi hajasikia sauti, wanaona kama wamesettle in a certain area, mume anasema Bwana wa majeshi.
Yeah. Yeah.
Imagine kama Ibrahim angeliongelesha Sara na Sara amwambie niĩ kau ka Ngai ũcio tũtarĩ twaigua niĩ ndigũthiĩ.
Ndigũthiĩ.
Ibrahimu we rĩu ũroneka mũtwe ta ũrĩ mũthũku.
Aha.
Unaona hii imani tungekuwa tunaongea haingekuwepo because Sara angeharibu meshi.
Yeah. Kweli kweli.
So kwanza tuwaambie wale watu wanaosikiza wachungaji ya kwamba there are some situation wachungaji huwa wanapitia na hawana watu wa Watawafungukia roho wawaambie, mimi hata vile mnaniona bila bibi si ya kwamba nilifanya umalaya.
Yeah.
Mimi niliambiwa na Mungu nifanye hii, bibi akaenda kando na mimi niko hapa.
Kweli. Kweli.
We are not encouraging divorce na hatusemi mambo kama hayo yazidi kutokea, lakini ni mambo tumeyaona, na hiyo tumeguzia kwa sababu ya huduma ya kitume, because it's a moving ministry.
Yeah, true. Yeah, kweli kweli. That's true.
Tukiangalia kama Paul anatoka Efeso, anaenda Galatians, anaenda Rome. Huyo jamaa kama angekuwa anapita na bibi yake, bibi angemwambia muthuri anga ndwetikirie Ngai uria mwega.
Kweli kweli.
Yeah?
Alafu mtume hapo, tukiwa hapo, wakati mwingi ni huyu mume anaitwa, lakini wakati mwingi watu husukumia wake zao wawe wachungaji.
Na hapo ndio kunakuwa na question.
Inakuwa
Inakuwa na question kwa sababu mtume, ona, ni kwa nini watu huwa wanamwagilia mafuta bibi na bwana when they are ordaining them?
Haifai hiyo, kwa maana yule ambaye ameitwa ndio mwenye kumwagiliwa mafuta. Huyu mwingine atasaidia kazi ile ingine ya nyumba ya Bwana na pia kusaidia pia katika nyumba.
Kwa hivyo it is not doctrinal right when a man is being ordained, tena tunaleta bibi yake hapo tunamumwagilia mafuta tena na pembe.
Yeah.
So what?
Yeah. Haifai hiyo jambo, kwa maana wakati mwingi mi naonanga ya kwamba ukiingia katika bishop unaweka bibi yako anakuwa reverend. Na yule ambaye ameitwa reverend anakuja anashika watu, kwa maana hakuwa na ile mwito, haikuwa ni kusukumiwa, alisukumiwa. Ndiposa sasa ataita wamama wa kanisa, anawachafua hata moyo, anachafua hata kanisa nzima, kwa maana yeye sio yeye alikuwa ameitwa. Hakuwa na ile nguvu ya kuweza kushikilia watu, hakuwa na ile nguvu, yani nguvu ya kipekee ambayo Mungu hupatia mchungaji.
So I think what we are, na hatukosoi sana wale wanafanya hivyo because dini nazo ni tofauti, na hatuko katika JTN TV kukosoa doctrines ama kuongea mabaya ya doctrine ene, lakini hii ni maoni yetu because hii ni mjadala tunaongea, we are not judgmental.
Yeah, true. Yeah, ni tofauti. Yeah. Ni mjadala tu. That's true.
Wakati unaona, unajua kuna mabibi za wachungaji wako na mwito, hata kuna wengine wako na anointing hata kushinda mabwana zao, lakini wewe unaona bibi yako hana mwito, washa kumsukumia.
Yeah, wako na mwito. That's true. That's true.
Akisema atakaa nyumbani tu, yeye akupigie guo pasi na nini, akae tu na watu wawe.
That's true.
Unajua nimesikia watu kila mahali, wengine wakiongea wanasema, mbona huyu mchungaji anatembeaga bila bibi yake? Kwani mimi tuliitwa na bibi, my friend? Natoaga pepo na bibi?
Hapana.
Nasema kwa jina langu na bibi tunatoa hii pepo kwa jina la Yesu. Hapana.
Ya. Hiyo inakuwaga kwa maana mtume wakati mwingi kama saa hii my wife, bibi yangu. Bibi yangu ni mwalimu.
Na hata hana maneno mengi bibi yako.
Na anapenda tu anapenda tu kuingia tu pale, aingie kwa Sunday school, asomeshe watoto, afundishe watoto. Hata ana courage ya kuja hapa mbele.
Na hata heri wako wana mwito wa kufundisha watoto.
Yes.
Kuna wengine ni mabackbencher na ni wawashugaji.
Aha.
Sasa kuna watu wanaleta kasuba hapo na kamushene wanasema, andu aya gani makwĩtanĩtie ũrĩa ikaraga kũrĩa thutha nĩ kwa nini anakaaga kule nyuma.
Aha. Aha. Aha.
Those issues zinaharibu makanisa.
Aha. Aha.
Hatusemi hizo kwa sababu zimetokea kwetu, lakini zinaharibu makanisa because watu wanataka wajaji mchungaji as if bibi yake hana independence ya kufanya kile anajisikia kiko ndani yake.
Yeah. That's true. That's true.
So I think makanisa tunafaa tuwe very keen, hata sisi wale ni washirika kujaji wachungaji wenu according to vile mnawaona, because tumeongea kuhusu wachungaji wanakuwa na some pains unexplainable, aezi akazileta kwa washirika.
Yeah, kweli. Ya, kweli kweli. Mchungaji ni ngumu sana akaambia washirika ya kwamba ninalala njaa, sina pesa, sina chochote. Ni ngumu sana. Kwa maana kila wakati nakumbuka hata kuna siku ambayo nilikuwa mgonjwa sana. Mgonjwa, niko kanisani, niko peke yangu, lakini ninaogopa kupigia washirika. Ingebidi tu nimpigia mtume mwenzangu nimwambie, mtume, mimi niko mgonjwa, niko kanisani. Kwa maana unaogopa kwa maana watasema ya kwamba kama mchungaji mwenyewe ni mgonjwa, sisi tutafanya aje?
Ni mgonjwa, sisi tumeisha.
Sisi tumeisha. So ni vizuri mchungaji sometimes mara mingi anakuwa encourager, encourage watu.
So I think hiyo ilikuwa tumeguzia tu.
Yeah.
Leo Ikiwa ni date 7 January, tumekuwa na street preaching, tuite street preaching hapa Ndumberi.
Ya kweli.
Na wale wanafuatilia JTN TV iko wataiona hiyo kanda.
Kweli kweli.
Na tukaona watu wamekombolewa.
Kweli.
Tukaona watu wameponywa. Hii issue ya watu kukombolewa, deliverance na healing, kwako unaishukuliaje? Because najua Mungu anakutumia.
Ya.
Na mimi Mungu ananitumia hiyo. Unaishukuliaje? Because there are some people in some quarters in the church hawaielewi.
Kweli mtume, haya mambo hutokea katika maisha ya mwanadamu. Watu wengi ni wale ambao walipitia maisha ambayo ni ya kujichanganya hapo mbele. Mwingine akapitia mambo ambayo aliyafanya, dhambi akazifanya mingi. Kwa hivyo saa hii wakati tunapoenda wakati mwingi kuhubiri, tunakuta watu ambao maybe huyo mtu hata alienda kwa waganga hapo mbeleni, alafu akakuja sasa ako kwa mkutano.
Unajua, sijui kama ni elimu inafundishwa na nimeisikia watu wakisema once you are saved you have been delivered. Wanasema when you have been saved you don't need deliverance. Wanasema receiving Christ is the real deliverance. Lakini mimi ninakuwa na swali ya kama Yesu na ni yeye mwana wa Mungu alitoa pepo na zilikuwa ndani ya watu na aliwahubiria na zikatoka ndani ya watu, zingine zikamuomba ruhusa, zinamwambia turuhusu tuingie kwa nguruwe, na ni pepo ilikuwa inaongea na inaongea na mwana wa Mungu, sio pasta. Mimi nishai kuona demons zinaniambia, zinanipatia information, zinanipatia siri za. The other day nilikuwa ninaombea msichana hapa, anasema yeye ni queen.
Queen.
Ana sheo ya queen katika ufalme wa shetani, because any kingdom, iwe ni kingdom ya tuseme kingdom of Bahrain, kwa sababu kuna wale wanatumia kingdom ina queen ama ina king na wanakuaga ni national, sio election. Wanazaliwa wakiwa king na queen, even England. When you see the way the kingdom is being land, kingdom ina king na queen na wanazaliwa wakiwa watoto na wanatuzwa wakijulikana, yule ni Kabaka Mutesa tu, yule ni Kabaka Mutesa 3 in that kingdom of Kabaka Mutesa. So any kingdom ina protocol yake na mission zake na rank.
True.
Kuna majeshi, kuna territory, because a kingdom is in a designated area iliyo na mtawala, ina majeshi yake na sheria zake. The kingdom of the devil pia nayo iko very deep hivyo, na watu wanaibeba shallow kusema tu shetani, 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 wakimwambia tutakukatakata, unakata nani?
Ah, huwezi kata.
The guy hata anajua mbinguni na hatujui.
Anajua.
Ni vile alileta ujeuri kule akafukuzwa, lakini anaweza akasema kama hawakubadilisha meza mahali waliweka, zilikuwa zimewekwa hivi na nielewa. So tunapodeal na shetani tunafaa tujue the kingdom of Satan is very deep. Sasa tunaposema kuna mapepo yamekaa ndani ya watu, kuna pepo zinaweza kuwa zimeshika soul. Zinaposhika soul ya mtu, that's why unaonaga mtu tu anafanya maamuzi bovu na baya, mwingine anakuwa na hasira. Haya, kuna pepo zingine zinaweza zikakamata akili. That's why unaona mtu mwingine hata ni kichaa. Kuna pepo zingine zinashika mwili because some diseases, they are not even medical. They don't need medicine. Nishai kuona tumeombea mtu na wewe akiwa anasema anaumwa na mguu, tukamuombea ikapona na ikapona. Kwa hivyo lile ni pepo lilikuwa limekalia ile joint.
Limekalia, that's true.
So issue ya deliverance watu waashe kuishafua na kuiongelea vibaya, isipokuwa kuna vituko.
Yeah, kuna vituko mingi sana.
Kuna watu
Nishawaiona watu, mtume, mtu ambaye ni wa setup wanakuja ya kwamba anaambiwa geuza hii, geuza hii, geuza mdomo, geuza mdomo namna hii. Mwingine anawekwa, anaambiwa ya kwamba hana meno, anakuja anawekwa ile meno ya nini ya Artificial ile meno
Artificial. Anaambiwa zimemea.
Anaambiwa Touch ndio hiyo, anaweka tu akiombewa.
Zimemea.
Sasa inaleta shida. So, kuna kufake.
So watu wanaweza wakatofautisha vipi the genuine deliverance na pretenders na stage managed? Kwa sababu kama saa hii sisi tumekuwa pale kwa uwanja na wale watu tumekuta hatujajui, hatujawahi kuwaona. But one thing you need to understand, wale watu wamekuta tunawaombea hawakujua sisi hatujuani na hao watu.
So watu wanaweza wakatofautisha vipi the genuine deliverance, the genuine healing na hizi kadabura kadabura hizi zingine za kata za uongo?
Ile yoyote ambayo inafanyika deliverance, chochote kile ambacho kinatendeka inakuanga imetoka katika maandiko. Everything ambayo inatoka katika maandiko, hiyo kitu ni ya ukweli. Lakini chochote ambacho kitakuja hivyo tu bila hata maandiko.
Mtume, hapo ndio sasa kunakuwa na kacheche. Unajua kwa nini nasema kuna vitibi na kacheche hapo? Tulikuwa na wewe tunaombea kijana alisema alitoka Ngong na walikuwa na certain pastor alikuwa anamuingiza devil worshipper. Na anasema yule pastor alikuaga na Biblia. Lakini ile Biblia unapoitazama sana wanaweza communicate na wengine kiushetani kiushetani na the same Bible. Na wewe pia unawarefer to the same Bible ati kila kitu itatoka kwenye Biblia. Because I think kuna utatanishi mwingi because people have problems. Na wanakimbia huku na huku wakitafuta msaada. Nao wanakuta wengine ni mahagere taiga. Wanataka kuwanyonyoa kile wamebeba, sana sana pesa.
That's true, pesa.
Watu wanaitishwa tu pesa, tuma tuma. Zingine zinatumwa kwenye mitandao without even knowing that madhabahu. Kwa hivyo mimi maoni yangu ingekuwa ni hivi. Even if it is an issue of deliverance or prophecies, washa kwanza kwenda ukieleza vitu zako. Unaweza kwanza unahojiwa, unaulizwa na babu yako, babu yako alikuwaga na ng'ombe nyingi. Unaanza kiherehere kusema hata alikuwaga na ng'ombe 100 zikashukuliwa sijui na wakora sijui nini. Wengine wao hata zile wanaambiwa ni prophecy, they are not even prophecy.
That's true.
Wamehojiwa tu wakajieleza, then zile maneno zinatwistiwa, wanaambiwa Bwana wa majeshi anasema.
That's true.
So I think mimi ukikuja kwangu usinieleze anything. Sema, mtu wa Mungu, nimekuja, ninahitaji Mungu, niko na shida, ninaumwa na kichwa, period. Kama kuna issue, na usiambiwe ati kuna ng'ombe unataka ukamukashije. You don't need any blood. Blood ya Yesu inatosha. So kuna vitu watu wanafaa kuwa specific, wanajua. Jambo la kwanza, we don't need any blood for deliverance in this dispensation. Haya, uhitaji chumvi. Chumvi ni chakula. Yeah? Kuna vituko tu nyingi zinafanywa hazi make sense.
That's true.
Mtu akuwa delivered hata kama hajawekelewa mikono, Roho wa Mungu kwa sababu ndiye ana deliver, anaweza kumdeliver hata akiwa huko.
Yeah. Hata ukiwa mbali.
Hata ukiwa hapa kwa hii TV. Kama saa hii let us pray kwa mtu ambaye amefungwa. Hebu tumuombe, wekelea mikono yako hapa. Baba yetu katika jina la Yesu.
Yes, Lord.
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ambaye ni omnipresent.
Yes, Lord.
Yeyote anayesikia kanda hii akiwa amefungwa.
Yes.
Ikiwa kuna mapepo yako ndani yake.
Yes, Lord.
Iwe ni ya kutumwa, iwe ni ya kumuvamia.
Yes.
Iwe ni laana, iwe ni jambo lolote lililoelekezwa kwenye maisha yake na wabaya na maadui.
Yes, Lord.
Kwa uwezo wa jina la Yesu na kwa mafuta Yesu ametutia kwa damu yake.
Yes, Lord.
Tunatangaza ukombozi.
Ndio Bwana.
Tunatangaza uzima.
Ndio Bwana.
Tunatangaza afya.
Ndio Bwana.
Katika jina la Yesu.
Yes, Lord.
Ukiwa hapo upo.
Yes.
Wacha kufikiria ati lazima mimi ukuje ama unipigie simu. Hiyo maombi nimeomba ni Mungu anafanya. Ina uwezo wa kukomboa. Lakini hiyo sio kumaanisha usemage utakuwa unaombewa na mimi kwa mtandao au utaenda kwa madhabahu. Ukifuatilia madhabahu, na sisemi kanisa kubwa.
Kweli.
Kwa sababu kuna watu wanapima makanisa na ukubwa na vyombo na mchungaji kujulikana. Hapana. Kuna wengine hata wako huko chini, hata karibu na wewe, na wako na Mungu. Kusema hawana washirika wengi, it does not mean hawana Mungu.
Kweli kweli.
So ni vizuri kuwa na madhabahu ile unaimaintain.
Yes.
Nikuje hapo mtume. Watu wanakimbia. Unatoka huku unaenda Mombasa, sijui unaenda Nigeria, sijui unaenda South Africa kuombewa. Watu wanafaa kuelewa, you need to be consistent with God.
Yeah, true.
Mungu sio ati kucheza karata patapotea. Unakuwa consistent in one altar, unafuatilia Mungu. And that's why kwenye makanisa watu wanahama sana, ama?
Wanahama sana, unakuta mtu amekuja kwa hii anasikia haina power, akienda kwa ile anasikia haina power. Finally unakuta yule mtu amevunjika moyo, anasema hata hakuna kanisa ambayo nitaenda, kwa maana ya murukaruko wa kanisa. Lakini wakati yule ambao umekata kauli, ujue ya kwamba mahali pale sio mimi nilijipeleka, ni Mungu alinipeleka, ni Mungu alinituma, kwa sababu Mungu hawezi kukutuma mahali Alafu ukasema baadaye ya kwamba sio hapa nilikuwa nimetumwa. Sio, hakuna confusion katika mambo ya Mungu. Akuje hapa Wellness Celebration Church, akuje atoe ushuhuda. Kwa sababu wengi hutoa ushuhuda. Wanasema kwa hakika Mungu amenituma, ameniambia nikuje Wellness. Hiyo sauti ingine ni gani ambayo imekuambia toka tena uende PCA ama uende hiyo ingine?
Unajua ni wale wanataka single touch double manifestation. Na hapo ndio hata anakuta amedanganywa. Na hilo ni jambo moja tumeliona pale kwenye mkutano. Jambo lingine tumeliona ni wakati injili inahubiriwa na kunakuwa na uibaji, unaona vijana wengi wanakaribia, wanafurahia, wengine wanalia, lakini wengine bado ni walevi. Sasa swali ambalo tumeulizana na wa JTN TV CEO Pastor Jimmy akauliza ni what is happening kwa youth? Wanakaribia wakati kuna injili, wakati tunakuwa na uibaji na kudansi na nini, wakati neno linahubiriwa unaona wako very emotional, lakini hawataki kuokoka. Nini na happen kwako, kwa maoni yako?
Vijana wengi, ile kitu imeharibu vijana wengi ni ile company, zile vikundi ambazo wanatembea nazo. Kwa maana katika zile vikundi wamefunzwa mambo mengi sana. Ni kitu ambacho hakulelewa nacho, lakini alikuja kufunzwa maybe akiwa shuleni, akiwa secondary ama university, anaanza kuvuta bangi pale.
Unajua hata umenistua. Umetashi mambo ya mashule. Na kama hapa kwetu Kenya mashule zimeshomwa.
Yeah, true.
Kwa hivyo hata mimi ninakubaliana na wewe, there are some influence kwa youth wakati wanaenda in those institutions, iwe ni university, iwe ni primary, iwe ni secondary. So I think in general our society is rotten.
Alafu mtume, kuna mahali ambapo pia inaleta shida katika malezi. Nimeona kama mtoto mwingine alikuwa alirusha mawe, akarushia mtu mzima mawe, lakini anaambiwa akienda kuambiwa na yule mtu ya kwamba umefanya vibaya, mama yake anainuka anasema hutaguza mtoto wangu, hautamguza. Kuanzia pale anaona ni vizuri kurusha mawe, siku ingine anarusha, siku ingine anarusha. So katika hii mambo unakuta ya kwamba pia katika manyumba kuko manyumba fulani ambayo inaleta shida sana, mtoto hawezi guzwa.
And that's why nimesema in the general our society imelack good morals.
True.
Vile sisi ungepigwa na mzee jirani na kusiwe na issues because you have raised that issue. Nowadays hakuna hiyo, tunasema ni western civilization. Ile mtu anakaa na maisha yake. Siku hizi wanasema hapagagwi.
Hapangwingwi.
Ni kugagwigwi ama ni vigwigwi ama ni pigwigwi?
Sipangwingwi.
Oh,
Sipangwingwi.
Hiyo maana yake
ya kwamba mimi ni hakuna kunipeleka hivi, mimi sio kupangwa pangwa.
Hutaniweka hivi Na maisha ni yangu.
Maisha ni yangu, kanyangia chini.
So one of the major issue ile inatusumbua kwa youth, sio watu unaweza ukarekebisha ile kiwango wamefika.
That's true.
Wanajiona wamekomaa, wanajiona hawezi elezwa kitu na anybody, na kunakuwa na problem. Lakini mimi kuna scripture moja nilisoma, and I think ni vizuri uniambie this scripture ni mfano inapeana ama ni kweli, because there are some things unajiuliza kwa sababu in the book of Second Kings chapter 12 verse 1 and 2 inasema, in the seventh year of Jehu, Joash became king. Who became king?
Joash.
Joash became king and reigned 40 years in Jerusalem. And his mother name was Zibiah of Beersheba. Joash did right in the sight of the Lord all his days, which Jehoiada the priest instructed. Huyu mfalme alinawiri kutawala miaka 40 kwa kusikia kile kuhani alisema.
Yeah, kweli. Kweli.
Kwa hivyo kutoka nyumba ya Mungu there is a big problem. Watu hawapewi direction kutoka kwa madhabahu. Wanasema elimu yangu. Hata kuna wengine wanasema ni wa dini, lakini they are not given instruction kutoka kwa madhabahu.
Kweli kweli.
Kwa sababu kutoka kwa madhabahu ndio baraka inaweza ikatokea na laana pia inaweza ikatokea.
Kweli kweli.
Kwa hivyo hii issue ya watu kupewa instruction from the altar.
Mimi nataka kusema ya kwamba sometimes mtume, hata nimekutana na watu wengi wakasema ya kwamba mimi mchungaji Nilijaribu kuja kwa hiyo church yako. Nilitamani ya kwamba nikuje kwa hiyo church niwe na unanihubiria pale. Anaambiwa kwa sababu wewe kuanzia mwanzo wewe ni wa dini fulani, haufai kutoka kwa hiyo dini. Watu wengi saa hii wanapotea kwa sababu wanaambiwa ya kwamba hataki kupata ile kujichagulia. Anachaguliwa, anaambiwa ya kwamba wewe from beginning kuko zile sitaki kutaja zile church tulianza nazo. Anaambiwa ya kwamba enda kule, lakini anataka kuja huku ambapo ni kwa Mtume Kuboba ambao anatolewa pepo. Anaona ya kwamba kweli kuna vitu zinanisumbua usiku, kuna majini inanisumbua usiku, nikilala ninasumbuliwa na ndoto, nitafanya nini? So watu wengi hawataki kuchaguliwa. Unakuta ya kwamba mzazi amekataa na amekataa. Kwa hivyo ni vizuri pia, mpendwa, nataka nikuambie siku ya leo, ni vyema kumpatia mtoto wako ama huyo kijana, mpatie uhuru wa kuweza kujichagulia yule Mungu ambaye atamwabudu, kujichagulia mahali ambapo nitamwabudu Mungu.
By the way, mtume, mimi nilikutana na certain kijana na alikuwa amehuzunika sana. Alitaka kuoa na alipofika kuoa na amepata msichana kanisa lingine si dini yao, akaambiwa huwezi ukaoa hiyo dini, hatuonagi na hizo dini zingine, lazima utafute msichana hapa. Sasa kijana alikuwa anasema hata alikuwa anafikiria mimi naweza hata jiua ama ni backslide. Kwa hivyo I think kuna mikakati tena tumeweka na mipaka inasababisha even youth wakose tumaini na salvation.
Yeah, true.
Yani tume narrow down salvation to maamuzi ya maisha yangu ndio maamuzi ya watoto wa which is very wrong.
Yeah, maamuzi ya watoto It's very wrong. It's very
Hata God huwa he doesn't dictate us.
That's true.
Anatupatia free will ya ku make decision what we want to do.
Kweli. Kweli,
And I think pia in a certain kiwango wazazi kuhusu imani waache kupress watoto sana. Lazima ukae hii dini, lazima uoe dini hii, sijui lazima. I think hizo vitu bado zinaleta utata.
Zinaleta utata sana. Watoto wanashindwa sasa tutafanya nini? Tumekatazwa kule, tulikuwa tunatamani alikuja acheze keyboard, alikuja acheze hiyo drum set. Kwa nini ukamkataza akuje afanyishe ile kipawa chake kazi? Mungu akamuinulia mahali pale. Hiyo ndio inamfunga hapo.
Na unajua mtume, kipawa ni capital. Mungu anapokupa kipawa, that's why Biblia inasema vipawa zinasababisha mtu hata aketi pamoja na wafalme.
Na wafalme. That's true.
So hivyo wakati unasababisha mtoto asi exercise hiyo kipawa amepewa na Mungu, because there are those inbuilt vipawa, hizo talanta, ukimzuia na kumlazimisha lazima awe engineer na maybe yeye ni footballer kama Cristiano Ronaldo, unamzuia baraka zake ukifikiria kwamba lazima awe engineer. So pia wazazi tutoe hiyo mentality, lazima mtoto awe kama wewe.
That's true. Na pia mtume ati sijui mtoto wangu lazima aolewe na mtu fulani. Wakati mwingi hata wakifika wakati wa kuoa, wazazi wanachagua sana. Anasema ya kwamba mimi mtu fulani hawezi olewa.
Kabira, kwaja kabira ng'ania.
Kabira ati Hikio ni Mũbaruya, ahikio ni Oi, ahikio Mũgĩkũyũ.
Ndagehikia kabira. Woi, ndukamagwete. Hikio ni kabira fulani.
Hatutaki mwana wako anakana hikio, na unajua ya kwamba wakati atakuja aoe yule ambaye unajua sasa hiyo imekuwa kama ile rejection.
Ni laana. Hiyo hata ni laana.
Hata ni laana.
Kwa sababu mzazi ana authority over mtoto wake. Wakati amesema niyo na ukikahikia kabira ndukajiare, hao watu wanaweza kuwa tasa.
Aha. Wanakuja inaharibika sana mtume.
Kwa hivyo issue ya youth, pamoja na kusema tunasema youth wamekuwa hawasikii na hawaelewi, pia we have an issue. Tunaweza tuka blame ourselves vile tunawatreat. Tuache tu kuona their problem, tuangalie na sisi tunawaelekeza aje. Wakati mtoto amekuja akasema yeye anapenda kucheza football, ukamwambia mpira naye amekora. Anataka kuwa DJ, unamwambia hao ma DJ ni walevi. Na tuna ma DJ hata in the Christianity fraternity. So I think hata sisi wazazi tuache hiyo dictator mingi.
Hatuna utaki kumuona akiwa amesimama. Sasa akiwa amesimama, utaki kumuona akiwa amesimama na kijana. Sasa ataolewaje? Wataongea namna gani ili amuoe?
In fact, unajua there was an issue I was dealing with ya msichana wa secondary. Akaniambia, "Pastor, wacha nikwambie ukweli.
Hawa wote unaona huku secondary hakuna yule hajavuta bagi na kukunywa pombe. Na yule hajakunywa pombe na hajavuta bagi amefanya sex. Aliniambia kwa hawa wote in general, yule hajavuta bagi amekunywa pombe. Yule hajakunywa pombe amefanya sex. Akaniambia these three things kwa youth. Labda tu niambie mimi ni open up. Niseme mimi navutaga bagi na ndio hii. Kwanza alifanyaga hivyo na akaitoa akaniambia ndio hii. Mimi navutaga. Na heri mimi yangu. Kuna wengine ni lesbians. Na tu wako tu hapa wanachekacheka hapa. Akaniambia hata heri yangu mimi hii nikifuta tu nilala.
True.
Sasa hata nilikaa hivi nikasema na kweli hata walimu nao walimu wana kazi. Naelewa mwalimu ndio anakaa na mtoto siku nyingi siku hizi hata kuliko sisi wazazi. So pia mashule, we need to pray for schools na walimu kama kuna vile tunaweza saidia youth na tuache kulaumu youth kusema hey, tujaribu na sisi kufika kiwango.
Yeah, na pia tuwe na muda na wao. Wakati mwingi unajua hii shughuli ya maisha sometimes unakuta tunaingia saa 5, tunatoka saa 11. Yule mtoto hajaelewa ama baba alikuja, alikuta tumelala, akaamuka akakuta umeenda.
Ona no gwite aniko.
No agwite aniko tondũ ndarĩ akuona. Mwaka mũgima nĩ wathira acha kuona.
So tunapokwenda kumaliza hii kipindi ya leo, what is your parting shot kulingana na kile tumeongea in general? Yeah.
Mimi ni kusema ya kwamba tuzidi kuhubiri Injili, tuzidi kumpenda Mungu katika mambo yote na tuzidi kushikilia, kwa maana wakati mwingi, wakati kama vijana, wacha niongee kama kijana, maandiko inasema ya kwamba in the book of Ecclesiastes chapter number 12:1, remember your creator in the days of your youth, before the days of trouble comes and the years approach, when you will say, I find no pressure in them. Majira, na kuna wakati ambapo saa hii vile unajiona ukiwa kijana mdogo, kuna wakati ambapo yule tu baba yako ama yule mzazi wako ama yule guka, there was a day hata huyo guka alikuwa kijana kama wewe, na hiyo wakati iliisha. Hiyo wakati uko nayo kama kijana itakuja kuisha. Kwa hivyo ni vizuri kuitumia vyema. Ukiruka hapo kwa ujana, ukiingia mahali pengine, ujikute ya kwamba kuko na kitu ulifanya, ulifanya kazi ya Mungu, ulifanyia Mungu kazi ambayo utakumbukwa katika uzee wako. Shalom, Mungu akubariki.
Mimi kwangu nitasema hivi, nitaongea na wewe youth. Hiyo umeilalia na ukaifisha ndani ya moyo wako, jua sio mgeni. Sio wewe umeanza kufanya hiyo kufuta bagi. Sio wewe wa kwanza kuwa wewe si Lucky Dube.
That's true.
Wewe si Bob Marley. Washa kuona kama there's anything special you are doing.
That's true.
Na if you have an issue in the society ya kukosagi mtu yule unaweza ukamwaminia maisha yako, iwe ni chief, iwe ni DO, iwe ni neighbor, iwe ni mchungaji, iwe ni shosho, iwe ni guka, usinyamaze kwa sababu wengi wanakibiria kujiua, wengine wanakibiria kujinyonga. Alafu kitu ingine nitawaonya ni hizo relationship mnaanza mapema. Wewe unapewa uga na mama yako, unapewa ugali na mama yako, unaenda kupata girlfriend upeleke wapi? Hata wewe girlfriend unaitwa girlfriend na mtu analala kwa mama yake, kwa bedroom ya mama yake, wanaenda show na mama yake hapo. Unago ni boy girlfriend ya wapi? Hizo relationship za mapema zinakwenda kuwaua.
Yeah, true.
Na hiyo sex before marriage is so dangerous.
Yeah, it's a sin.
We msichana usitoe usichana wako ukaopeana kwa mfuta bagi. Sasa itakufaidi nini? Unaharibiwa. Sasa mwishowe wewe unakuwa kama choo cha kulipia. Kile ya ile ya kaju mtu akiingia nalipa 10 bob. Ile wanarara na wewe, huyu anakudrop, unashukuliwa na huyu, unashukuliwa na huyu. Mwishowe utanuka kama choo ya kansu. Utanuka tu, hakuna mtu atakuoa. Na wao wataenda wa graduate, wasome na watakuja kuoa. Linda maisha yako msichana. Usikubali. Love not sex. Love sio sex. Definition ya love not sex. Mwambie tunapendana, I miss you, I love you, lakini mwili yangu huguzi.
That's true.
Na hata we kijana, Mwili yako sio wewe ndũrĩ ndegwa cia ndegwa itũra, my friend. Unaruka kwa huyu, unaruka kwa huyu, washa hiyo ujinga. Hapana, utaisha. Kama si ugonjwa itakupata, kaswende itakupata na magonjwa mengine yako. Usiseme pastor asiseme, nitasema si iko na tumeiona ukimwi iko. Usiseme iliisha. Unajua wengine wanafikiri corona ilikuja ati ukimwi ikaisha. Iko. Yalinde maisha yako kama unataka kuishi maisha mazuri. Uwe we tatia uitaga mĩguĩ na ngĩma nguyo irĩ thutha. My friend, yalinde maisha yako, ishi utakatifu, mwamini Yesu na Mungu atakufanikisha. Shalom and God bless you.
Amen.